Laiti ningejua. Nilipokutana na wewe moyo wangu ulitulia, kama saa ndefu nikapata pali pa kupumzika. Tabasamu lako linatoa mwanga siku, kama nyota angani zinapamba giza moyoni. Ulinifundisha mapenzi sio maneno tu, ni vitendo vidogo vinavyojenga kesho yetu. Nikiumia wewe ndio dawa yangu, na nikicheka wewe ndio sababu yangu. Baby, usiniache, njia ya mapenzi ni ndefu, nahitaji mkono wako tushinde upepo wa Laiti ningejua.
Shem vipi? Mbona kama hivyo wewe kunipita bila kunisalimia kweli?
Shem, kaka vipi? Unanijua mimi?
Hosi Najrat.
Najrat, mimi sio Najrat.
Ila
Kwa watu mnafananisha tu barabarani. Kaka vipi unachanganyikiwa?
Yaani miezi miwili tangu nitoke chuo. Hivi kweli wewe kunisahau?
Mimi sio huyo mtu ambaye unafikiria. Tafadhali.
Da. Basi sawa. Hamna shida. Tutakutana.
Fresh.
Laiti ningejua.
Kaka, nimekupigia simu, kuna jambo linanitatiza. Nataka tuongee. Wewe unanitatiza jana. Nimekutana na shemeji.
Shemeji?
Ya, shemeji Hajrat. Kanipita kama anijui.
Ah.
Yaani nimejielezea vya kutosha. Kaniambia wewe kaka umechanganyikiwa sijui. Oh sijui kaka sasa hivi nimevurugwa sijui bangi. Nikamwambia mimi nakujua.
Unajua ndugu yangu, kwanza nikwambie kwa sababu hata mimi hilo issue ilinitokea.
Ndio.
Wakati narudi chuo, nafika nyumbani namkuta Hajrat.
Sahihi.
Unaona, lakini namuita Hajrat. Hajrat ndo nani? Mimi sio Hajrat. Sijui hivi na hivi na hivi. Kwanza unajua kwanza nilistaajabika. Yaani kakataa kabisa kwamba yeye sio Hajrat.
Ndio.
Basi yani hapa niliponiona hapa.
Yeah.
Yaani kichochote kishachanganyikiwa. Ila wewe usiwaze.
Ndio ndugu yangu.
Kwa sababu mimi hilo swala bado naendelea kulichunguza.
Ndio.
Nafikiri ukweli utajulikana.
Basi kaka mchunguze maana da kwa nimekana ndugu yangu yani. Si unajua tena. Wewe umenijui mimi. Unajua da. Nikabaki na shangaa. Ila anga na sio kesi. Chukua 50 zake 50 zangu. Ndio hivyo, ndio kupiga simu.
Vipi lakini?
Ah, fresh mwanangu.
Tani hapa. Naona ile
Na ndo umerejea ndugu yangu.
Nimerudi mwanangu hapa. Sina hata muda sana. Mwanao amenipigia nikasema da ndugu yangu bwana kanipigia, ngoja niitikie wito.
Ndio. Hamna shida ndugu yangu.
Poa, ngoja mimi ninyoshe nyoshe miguu kidogo.
Poa kaka.
Haya.
Laiti ningejua kabla macho yajaona, kabla moyo.
Jadu.
Mama.
Mbona sasa hivi umebadilika wewe mtoto? Umekuwa na tabia mbaya ambayo hata mimi mzazi najisikia vibaya. Yaani toka umerudi kutoka chuo na kuona umebadilika. Hivi juzi tu umetoka kugombana na kijana Robi bila kosa lolote. Kwani sasa hivi umekuwaje wewe mtoto?
Sasa mama, yaani kama mtu anazingua sasa mimi namwachaje kwa mfano? Maana Robi naona kabisa anaingia kwenye anga zangu mbaya.
Karibu. Karibu. Oh, Grace.
Wewe mchuchu.
Oh, jamani mwanangu, karibu mwanangu.
Mama jamani.
Karibu sana. Karibu kae.
Asante. Asante.
Mwanangu, karibu sana.
Bema. Asante. Ila mama nimekumisi sana.
Kweli mwanangu?
Ndiyo mama, nimekumisi sana.
Yaani toka ulivyosikia mwenzio karudi kutoka chuo ndio leo unakuja.
Amna mama, sema tu bizi wa kazi ndio maana sikuwa siji. Ila nilivyosikia tu amerudi, ikabidi tu nije. Si unajua nampenda sana.
Haya mwanangu, karibu.
Aya, asante mama.
Ila mimi niwaache. Mimi nikamalizie shughuli zangu.
Aya.
Mwanangu.
Jadu, mbona tabia mbaya hiyo? Yaani umerudi chuo hujaniambia chochote. Hivi kweli?
Sijakwambia kwa sababu mama.
Sababu gani?
Alafu kwanza hata hivyo simu yangu iliharibika, ndio maana nikashindwa hata kukupa taarifa kuwa nimerudi. Hebu naomba nisamehe sana. Najua tu umekuja bila hata taarifa.
Mimi hata sijapenda.
Wewe.
Ndio umenikwaza.
Labda nikwambie jambo moja ambalo hujawahi kusikia. Kawaida ya nyasi huwa inaota sehemu yoyote, lakini kwa heshima ya ua huwa inachagua sehemu ya kuota. Hivyo sasa mimi ni kama ua, nimekuja kwako kwenye mbolea. Sijui unanielewa mtoto wewe? Vile wewe ni mwanamke ambaye umegusa sana hisia zangu, yaani sijui hata nikwambie nini, ila tu acha niishie kusema I love you, nakupenda.
Penda
Alafu kwanza kuna kitu leo hujanifanyia,
kitu gani hicho?
hujanikumbatia vizuri, na kati siku zote huwa unanikumbatia vizuri. Mama sikatoka, najua pale nimekuwao tu kiaina. Hebu
Nakupenda sana Jadu wangu.
kweli mimi nakupenda mama, na ndio maana sijawahi kukuacha.
Sasa yote na yote, mimi nimekuja tu mara moja kukuona baada ya kusikia umerudi chuo. Kwa nahitaji kuondoka.
Yaani kwamba unataka kuondoka, unamaanisha unataka kuondoka?
Sasa nimekuja tu kuona mpenzi wangu mara moja tu.
Wewe unanichekesha wewe. Yaani unaanzaje kuondoka hivi kizembe? Na unajua mimi ni tete. Alafu pia nimemisikia mchezo wetu pale.
Mimi nimekuja mara moja tu Jadu mpenzi wangu, kwa sababu nimekumisi. At least nikuone. Kwa nahitaji kuondoka.
Nitakuja siku nyingine.
Huwezi kuondoka kizembezembe hivyo wakati mimi mwenzio sipo vizuri. Alafu kama unavyojua kitambo hatujaonana, na upwilu na utoaji na utoa kwa nani kama sio kwako?
Ni sawa, ila tambua kwamba mama ndani yupo. Anaweza katukuta hapa sio vizuri.
Mama yupo chumbani. Alafu mama mwenyewe kajua kwa siku yako ikaje. Hivyo sasa yule mama hawezi kutukuta hapa, atashangaa tu watu hawapo. Njoo.
Nilipokutana na wewe moyo wangu ulitulia, kama saa ndefu nikapata pali pa kupumzika. Tabasamu lako linatoa mwanga siku, kama nyota angani zinapamba giza moyoni. Ulinifundisha mapenzi sio maneno tu. Laiti ningejua kabla macho yajaona, kabla moyo hujavunjika vipande.
Bana, maisha sasa hivi yamekuwa magumu, ndio maana hapa kijiweni sionekani.
Kweli
Kwa hiyo leo nimepita hivi nikaona nisipite bila kuwapa hayo wasela.
kweli mwanangu, kitambo kweli sijakuona.
Sasa ukaaji wangu mimi sio mzuri sana sasa hivi kwa sababu nimechelewa muda huu. Ngoja nikaone familia pale.
Oh mwanangu, haina noma. Mimi afu kuna ile issue nitakucheki basi tu nanilio tumalize ile jambo, au sio?
Haina noma, pamoja.
Poa poa.
Sasa wewe, yani nini kilichokuwa kinataka kukukimbiza?
Da mwanangu, unajua si unakumbuka mazingira fulani juzi kati pale, yule kuna yule shangazi
Mke wake. Kumbe ndo maana unataka kukimbia.
nilipomwona bro anakuja hapo, huyu jamaa nikajua ameshajua hivyo, ananinyokea, sio atakayojitetea nini kama hivyo.
Kwa hiyo tayari
Tayari.
umekula.
Yes.
Kwa wewe. Wewe mbadi.
Ndio hivyo mzee. Kwa hiyo hofu, unajua kitu wizi wizi wizi, mambo ya nini tena, lazima ujishtukie.
Yaani umeona huko huko kujishtukia kwako ndio kutamfanya yeye akushtukie mapema. Lakini ukitulia ukacheza kama Pele, mipasi yako mipasi yako, oh, kibosi kimya kimya. Sasa unaangalia ndugu, oa wakija wakakugumia. Hey.
Ndio maana nakukubali mwanangu, unajua kumaliza sana.
Mbaya huyu. Amaliza kwa white.
Noma sana.
Mke wake.
Laiti ningejua.
Oa eh. Wema mzuri. Wapi hiyo bwana?
Vipi kwani?
Vipi unaniweza au? Unalinga hicho kisura chako, nitakupiga embe wa uso afu uone uzuri wako atakuita nani? Unanichekea? Wapi?
Kaka vipi?
Kaka vipi unaniweza au? Eh? Sintolee macho nitakupiga mbao wa uso mimi. Ah, sema, semaje? Mimi nimekuelewa nafanyaje sasa? Elewa.
Hatufanyi kitu.
Wewe wapi wanjua mimi? Wezio mtaa wote wananijua mimi nani? Usitake nikuharibu, nitakupiga mabuti wewe. Kwa hiyo unasemaje sasa? Eh?
Basi niache niende, sasa kama umenisimamisha.
Uende wapi? Njoo hapa. Nafanyaje? Mimi nimekuelewa manetu, eh? Ulivyokuwa mzuri hivyo kuondoke kule SOS nakuumiza au sio?
Sina cha kusema. Sasa nataka mimi niseme.
Usiniletee uzuri, una cha kusema vipi wewe manetu?
Oa, unamjua huyo? Tulia bwana.
Oa wewe nani balia?
Oa, wewe unamjua huyo?
Wewe vipi mwanetu?
Mimi nakwambia wewe unamjua huyo?
Hapo sikia usinijazie nzi, nitakuumiza mwanetu.
Eh? Sasa sikujazia nzi, umesikia jua mtoto mdogo sana, ujue bana nikwambie. Sherehe, afu kwenye game kitambo ndio nikwambie. Wewe mchumba tu.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje mwanetu?
Mimi nataka nikusikilize.
Usiletee pigo zako za kishamba mwanetu, nitakuharibu sasa hivi wewe.
Oa. Oa.
Oa wewe unamuelewa huyu? Unamuelewa huyu boy sijui karuka geti wapi? Wewe akishua kwanza hapo letea noma nitakuharibu wewe, babako alipata nyumbani na doka, si ndo tabia zenu mnaambiwa wazee wenu. Wewe.
Oa, sikia. Nitakuharibu. Umtalo ingia mta mwingine. Afu kaa mbali na wake za watu. Sawa. Mimi sio tozi wewe. Alimuona?
Kumbe watu waniweza mwanetu.
Tulia wewe. Wewe, wewe, mimi sio tozi.
Wewe. Wewe. Usiletee pigo hizo za ajabu mwanetu, nitakuharibu. Nitakupiga mabuti mwanetu, kaa mbali. Watu wa kishamba ningeingia kwenye njia za watu au vipi mchumba unasemaje?
Oa. Oa. Oa, hivyo virasta visikudanganye.
Mwanetu vipi? Wewe vipi?
Umeona?
Wewe vipi? Wewe nitakuharibu.
Oa, hivyo virasta visikudanganye kabisa. Oa.
Nitakuharibu.
Sikia. Oa, mimi sio tozi.
Wewe nitakuharibu mwanangu.
Wewe.
Usiku kimya, machozi hayana sauti. Dhambi si kwa nia,